Zina nukta na kikomo chake, lakini kwenye Gospel Sunday pekee tunakuonyesha na kukupitisha kwenye njia isiyo na nukta wala kikomo, na hii ni njia ya uzima. Hii ni Gospel Sunday. Acha tumtukuze Mungu anayeishi milele.
Napiga moyo konde, shida nazopata wala sio ngumu. Piga moyo konde, shida nazopata wala sio ngumu. Mama, simama, acha kutazama shida, nyanyuka. Baba, simama, acha kutazama shida, nyanyuka.
CFM.
Leo kuna Simba wa Yuda, kama unataka kupona, itakuwa zote hekima. Leo kuna Simba wa Yuda, kama unataka kupona, itakuwa zote hekima. Shuka, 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 na ushuke. Shuka, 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 na ushuke. Roho Mtakatifu, nataka useme nami, shuka useme nami kwa lugha yoyote. Roho Mtakatifu, nataka useme nami, nataka unene nami kwa lugha yoyote, kwenye maisha yangu, kwenye akili zangu, kwenye kusaka mali, nishukie Mesia, wanalia hatari, nchi yao vitani, ndoa ni tafadhali, washukie Mesia. Ya, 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 ya. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Shuka, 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 now shuka, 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 now shuka. And you set my life to be free, and you heal the wounds in my Lord, and you put the praise that I wish. I'm no longer the slave of my own. I just wanna give you testimony, and people will speak for your name. I never let people go away. No, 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 no. I just wanna give you testimony, and people will speak for your name. I never let people go away. No, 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 no. Shuka, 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 shuka. Oh yeah. Shuka, now shuka. Shuka, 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 shuka. Oh yeah. Shuka, now shuka. I can't live myself, I can't live without fire.
Anaitwa Baisa Muhela, rekodi inaitwa Shuka.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja na wewe, ashuke akaonekanie katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya, Lakini pia kwa nyakati zote ambazo unakuwa unazipitia, basi Mungu akaweze kuonekana na akaweze kushuka hakika na kuweza kusaidia katika kila jambo ambalo umekuwa ukilifanya na unatamani pia likaweze kutendeka kwenye maisha yako. Natusogeza mpaka dakika 11 baada ya saa 1 kamili asubuhi. Karibu sana wasaa wa njia ya uzima kwa siku hii hapa leo. Nipo na Mwalimu Glory Kwayu asubuhi hii hapa leo tuweze kuyazungumza mengi ambayo yapo katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia kuweza kufundishana na kuweza kuoneshana katika njia ile ambayo ni stahiki ya kuweza kuiishi kwenye maisha ambayo tuko nayo. Ulimwengu wa sasa hivi umekuwa ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea, lakini yenye kuumiza. Wiki iliyopita ambayo tunaimaliza leo, tumekuja na taarifa ama tulikuwa tuna taarifa nyingi ambayo ilikuwa inazunguka kwenye vyombo vya habari kuhusiana na wanawake kuwa vinara katika matumizi ya skanka, aina ya dawa za kulevya. Lakini chanzo ambacho kilitajwa pia na DCI ni kwamba kwa sababu ya mapenzi ama stress za mapenzi na mahusiano ambayo yamekuwa ni yana maumivu sana kwao. Sasa ulimwengu ambao tumekuwa nao ndio umekuwa hivyo. Kwa hiyo wanawake wanajaribu kuweza kuona watumie hivyo ili angalau kuweza kutuliza mawazo ama kujipa faraja kwa muda tu, waonekane kwamba wametoa maumivu katika masuala mazima ya mahusiano, na yamekuwa yanaumiza kweli kweli kwa namna moja ama nyingine. La kundi la wanawake limeonekana kuwa wanapata maumivu zaidi kuliko kundi la wanaume. Lakini mpaka Alhamis ikaja pia ripoti ikaonesha kwamba wanawake watumiaji wa skanka ama hiyo aina ya dawa ya kulevya wanaoumizwa kwenye mapenzi wengi wanatumia wakiwa kwenye masaluni, ndiko ambako ilionekana. Kwa hiyo wanashinda kwenye saluni wakipiga soga za hapa na pale, kumbe kujipa faraja, lakini wanatumia hiyo aina ya dawa za kulevya ili kuweza kujituliza tu kwa sababu ya maumivu ya mapenzi ambayo wameweza kuipitia. Sasa mimi leo nikamwalika Mwalimu Glory Kwayu tuweze kuzungumza kuhusiana na haya maswala ya namna gani sasa katika mtumishi wa Mungu yoyote ambaye ni mwana wa Adamu ambaye ameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, nini cha kupaswa kuweza kukifanya, nini ukizingatie kabla ya kuingia katika mahusiano ya mapenzi ama kabla ya kuingia katika ndoa, na hata waliopo katika ndoa pia nini kiweze kufanyika, kwa sababu huko nako kumeonekana pia nako kuna changamoto kwa sasa hivi. Ndio maana unasikia kwenye vyombo vya habari mume kamuua mke, mke kamuua mume, kisa wivu wa mapenzi. Sasa unakuja kujiuliza wanaopendana mpaka kufikia kweli mauaji. Kwa hiyo kuna roho fulani hivi ambayo tumeiruhusu na imeweza kuingia na kuanza kutafuna pia, ikijikita katika tunda la upendo ambalo ni tunda lenye kitu cha kuvumiliana, kustahimiliana, kuelekezana, lakini kwa sasa hivi hakuna anayemsikiliza mwenzie. Kwa hiyo ni kama mwanamme ana sauti, mwanamke pia naye anataka awe na sauti pia vile vile. Kwa hiyo kunakuwa hakuna hali ya kuweza kuwa na utulivu. Haya ndio ambayo yanapelekea leo tunapata ripoti za matumizi ya dawa za kulevya hizo aina ya skanka, wanawake wakiwa ni watumiaji wakubwa, na sababu kubwa ikitajwa kuwa ni mahusiano ndio ambayo yamekuwa yakipelekea. Mwalimu Glory, ulimwengu tulionao ni hatari kweli kweli.
Ni hatari sana.
Hivi upo kwenye mahusiano?
Eh? Yeah.
Okay. Yana amani?
Kwa nini asiwe na amani?
Unayaombea?
Yeah, kwa sababu najua kwa akili zangu siwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi pia kuweza kukutana na wewe kwa mara nyingine. Mwaka unaelekea mwishoni. Vipi mipango yako ya 2024 inaelekea ama gari limesimama?
Kwa msaada wa Mungu tumeshinda.
Amen.
Yes.
Amen. Sawa, karibu. Nimekuita kwa makusudi hayo kama ambavyo nimeanza na utangulizi kwamba sasa hivi kumekuwa kuna changamoto sana kwenye masuala mazima ya mahusiano, na hatuwezi kuacha kulizungumza hili. Sisi kama watu ambao tuna nafasi ya kuweza kuzungumza na watu katika masuala ya kuweza kuwaponya, lazima pia tuweze kuliangazia.
Ndio.
Hivi ni sababu ni hatujajuana vizuri, tunakurupuka kuingia kwenye mahusiano ndio inapelekea haya maumivu, ama kuumizana huku ambako kunatokea, ama ni kitu gani ambacho kinatokea? Wewe ni mwalimu pia, ni saikolojia unaijua, na ndio maana nikasema leo tuzungumze na tuketi hapa. Ama kuna vitu gani ambavyo sisi tunavikosea pindi tunapotaka kuingia katika mahusiano na mtu yoyote yule, awe me au ke?
Okay. Asante sana Mr. Andrew kwa kunikaribisha kwanza hapa. Ni mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Sasa niweze kujibu swali lako au tuweze kuwasaidia jamii kwa namna hii ambayo itaenda kuleta utofauti mkubwa kwenye fahamu zao, kwenye mioyo yao, na kitu ambacho kwa sababu tunahitaji maarifa. Tunaweza tukawa na hela, tuna nyumba nzuri, lakini tukikosa maarifa tunaangamia.
Tutaangamia tu.
Yes, tunaangamia hasa kwenye eneo la mahusiano, kwa sababu ukishindwa kwenye mahusiano umeshindwa maisha. Yaani wanasema kwamba utakuwa distracted, utaweza utapata maumivu kwa muda mfupi, utasahau, lakini inakuwa ni kitu ambacho kimekutocha moyo wako, ufahamu wako, akili yako.
Ndio.
Yes, na unajikuta ni mtu ambaye unachukia mahusiano kwa sababu ya vitu fulani fulani hukuvizingatia kutoka mwanzo. Sasa kuna mambo ambayo ni ya msingi sana ya kuzingatia kabla mtu hajaingia kwenye mahusiano. Kuna mambo ya msingi sana ya kuzingatia kabla ya mtu kuingia kwenye mahusiano, na mambo haya yataenda kumpelekea mtu kufanya vizuri sana kwenye maisha yake, tofauti na namna nyingine ile ambayo anaweza akafikiria yeye.
Ndio.
Unaona, jambo la kwanza kabisa ni kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Sijui kama nitakuwa nimeenda kinyume na swali lako ama vipi.
Hapana, ulisawia.
Okay.
Cha kwanza tujenge mahusiano na Mungu.
Kujenga uhusiano mazuri na Mungu kwa sababu gani? Nasema hivi nikimaanisha kwamba huwezi kuendesha mwanadamu kwa akili zako. Huwezi kuendesha mwanadamu kwa akili zako. Yaani huwezi kwa namna yoyote ile. Na ndio maana kwamba tunakuja kujikuta ni watu ambao tuna safa sana kwenye eneo la mahusiano, kwa sababu Mungu ni ufahamu, na yeye amejitemu hivyo kwamba ni ufahamu.
Ndio.
Mungu ni ufahamu. Mungu atakupa hekima namna ya kuishi na huyo mtu. Kuishi na mwanadamu kunahitaji hekima. Kwenye ndoa kunahitaji hekima, kwenye mambo mbalimbali unahitaji hekima. Yes. Sorry. Kwenye mahusiano unahitaji hekima ya Mungu, unahitaji akili ya Mungu zaidi kuliko akili ya kwako. Unaona? Kwa hiyo utajikuta ni mtu ambaye unashindwa kufanya vitu vya msingi ambavyo vinakupelekea wewe kwenye maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na kwa nini watu wanapambana sana kwenye eneo la mahusiano? Kwa sababu cha kwanza, wanaingia kwenye mahusiano na akili zao. Wanaingia kwenye mahusiano na hisia, emotions. Kitu ambacho hakitakiwi. Huwezi kuendesha mahusiano kwa hisia.
Ndio.
Yaani ukiingia Andrew sasa hivi ukasema kwamba unaingia kwenye mahusiano kwa hisia na akili zako, tunakupa mwezi, yani mwezi ni mrefu sana. Utajikuta unachoka kwa haraka, huwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa.
Kwa hiyo unamhitaji Mungu. Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe hekima, Mungu akupe akili kama alizokuwa nazo akina Daniel. Yaani utakuwa ni mtu ambaye unaendesha vitu vyako kwa akili, unaendesha mahusiano yako kwa hekima, unaendesha mahusiano kwa ufahamu wa kimungu. Neno la Mungu ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 15:5 anasema ya kwamba pasipo yeye, pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu huyo huzaa sana. Na ndio maana tunahitaji kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Ndio pointi yangu ya kwanza kabisa.
Ndio.
Siwezi nikakwambia kwamba pika vizuri, vaa vizuri, mpe mkeo hela, sijui na nini na nini. Hivyo vyote ni tunaita ni external marination, lakini the internal marination ambayo itakusaidia sana kumove vizuri kwenye maisha yako na eneo la mahusiano kwa ujumla ni wewe kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyemuumba huyo mtu, sio wewe. Yaani Mungu ndio manufacturer wa huyo mtu, wa huyo mwanamke, wa huyo mwanaume. Na mwisho wa siku utajikuta ni mtu ambaye unaenjoy maisha yako binafsi, lakini pia unafurahia kitu ambacho upo nacho, yaani nikimaanisha mahusiano. Lakini kitu kikubwa watu wengi ambacho hawana na kimepelekea kudistort ya mind zao na kuharibu mahusiano yao ni kukosa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Holy Spirit, power of the Holy Spirit. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mshauri, Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba, Roho Mtakatifu ndiye anayetushauri kwa kila jambo.
Ndio.
Sasa ukikosa Roho Mtakatifu ndio yale mambo kufuatiliana kwenye simu, kupekua, sio kufanyaje. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuelekeza kitu cha kufanya.
Yani automatic. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba, atakushauri. Yani hata kama ni jambo ambalo mwenza wako amelifanya vibaya, lakini ukimwambia Roho Mtakatifu nisaidie, hapa natokaje, hapa nafanyaje, obvious Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuelekeza cha kufanya. Lakini ukisema uchukue ile hasira au uchukue zile hisia zako ndo uanze kufanyia jambo kazi, maybe amekuuza, amekufanyaje, hauwezi. Mwisho wa siku utakuwa unatoa maneno mabaya kwa mwenza wako. Sasa sijui nitakuwa nimelijibu swali lako vizuri.
Bila shaka. Ndio maana nikasema nini ambacho tunakosea na wapi ambapo tunapaswa tuweze kufanya ili tuweze kuingia katika mahusiano ambayo ni bora zaidi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuagiza. Kwa sababu unajua upendo ni amri iliyo kuu kwake na ni amri ya kwanza kabisa, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kabla na mtu hawezi kusema anampenda Mwenyezi Mungu, alisema mwenyewe kama anamchukia ndugu yake ama mtu anayemuona.
Yeah. Mwenye ndugu yake.
Sasa kwenye upendo, kwa sisi tunaamini kwamba ndicho kitu cha kwanza ambacho kinajenga ustawi wa jamii, ustawi wa mtu mmoja mmoja, hata kwa taifa pia kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama kutakuwa hakuna upendo, sidhani kama kuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika sawia, kwa sababu vinginevyo vyote vitakuwa vinafanyika kiunafiki tu kwamba tunafanya ila hadi tuonekane kwamba tuko hivyo.
Yes. Yeah.
Lakini kinyume chake mtu anaweza kaa yupo kama ulivyosema, huingii kwenye upendo kwa ajili ya kuweza kuacha tu mahitaji pale nyumbani, au kwa sababu unamtimizia tu mahitaji mmeo, mkeo ama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini umejali hisia zake, umejali pia kuweza kumuombea na yeye pia aweze kumjua Mungu, aombe, amjue Roho Mtakatifu, kuyapata maarifa kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo bila kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni kama ni njia, basi ndiyo njia kuu ya kuweza kuifuata, tunaishia haya ambayo tunayakuta leo, matokeo yake yanaweza kujitokeza haya.
Yeah. Lakini pale hapo ni kwa kuongezea, yani mtu, yani ukishajenga uhusiano mzuri na Mungu, ina maana utakuwa umejaa na tabia za Mungu. Nikimaanisha kwamba Mungu ni pendo na ndani yako utakuwa na ule upendo wa kweli wa Mungu ndani yako.
Ndio.
Kwa sababu kibinadamu, kiukweli kibinadamu, huwezi kumpenda mtu. Yaani kiukweli kwa haraka haraka huwezi kumpenda mtu ile ukamfanyia kila kitu kama Mungu. Yaani Mungu ni pendo. Why just imagine tunamkosea Mungu each day, kila siku. Lakini Mungu anatubeba. Je, wewe una uwezo wa kumbeba mtu kwa madhaifu yake, kwa maujinga yake, kwa mambo yake mabaya mabaya anayoyafanya? Unaweza kumbeba? Lazima uwe na Mungu ndani yako. Sasa hii mpaka kwa watu kuuana, kufanyiana visa, kufanyaje? Watu wamekosa ule mwongozo wa Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. That's why unakuta mtu anachoka. Yaani huwezi, yani kama una nguvu ya Mungu ndani yako, una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, huwezi kumbeba mtu na madhaifu yake. Unaona?
Ndio.
Yaani huwezi hata kumfia. Yaani huwezi hata kusema kwamba kuna mtu kamsengenya, ngoja nikaingie front nimtetee. Yaani kama una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako kabisa, mimi nakwambia tafuta, nenda kote kote, hata Marekani ukatafute mzungu sijui nani nani. Kama una Mungu ndani yako, you can't handle a human being. Kwa sababu yule ni roho na ametengenezwa ni roho, anakaa ndani ya mwili na anakaa hapa duniani.
Kabisa.
Ana matabia yake, ana perception zake, ana mambo yake mengi mengi. Kwa hiyo unamhitaji Mungu, unamhitaji na Roho Mtakatifu na nguvu zake ndani yako, lakini pia unalihitaji neno la Mungu ndani yako ili usije ukamtenda Mungu dhambi.
Haswa.
Yaani ndio maana Daudi alisema kwenye kile kitabu cha Zaburi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yeah.
Sawa, tumekuwa hapo na umetupa pia nini cha kufanya ambacho mtu anatakiwa aweze kuzingatia.
Yes.
Wapo watu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa, yanatokea pia haya ambayo tunayashuhudia leo.
Yeah.
Wapi wanapaswa kuweza kusimama ili kuweza kuifanya ndoa iwe paradiso ndogo?
Okay. Sehemu ambayo kwa watu ambao wameingia kwenye ndoa na varangati zimekuwepo nyingi sana, yani mpaka mtu anajuta kwa nini alikutana na huyo mtu, yani mpaka anawaza ile meeting point ilikuwaje.
Ndio.
Yani ukimuuliza mtu labda mlikutanaje, yani anashindwa kuelezea hiyo meeting point. Unaona?
Ndio.
The only thing ambacho unaweza, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa shetani. Shetani anataka kuvuruga ndoa. Unaona? Na watu wafahamu kwamba Shetani ndo anayevurugaga ndoa. Unaona? Kwa sababu kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Yeah, that's ndo mission yake, yani ndio vision yake hapa duniani. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba tuko katika ulimwengu wa vita na shetani ndio mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo sio kwamba tuko kwenye safe side au tuko kwenye safe, tuko kwenye side ambayo ni safe. Kwa hiyo tunachohitaji ili tuweze kusurvive kwenye hizo ndoa, tunahitaji kuomba. Only prayer ndo kitakachotufanya tuweze kusurvive kwenye hizo ndoa.
Maombi.
Kwa sababu maombi is a real thing. Maombi unasema, kuna msemo mmoja unasema kwamba maombi, yani kuomba ni kazi, ila maombi yanafanya kazi.
Ndio.
Prayer works. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha, ukiangalia story ya Yesu alipokuwa anakaribia kwenda msalabani, alipokuwa anakaribia kwenda kwenye kuteswa pale, alipokuwa pale bustanini na wanafunzi wake, aliwaambia kaeni hapa muombe, mimi naenda wapi?
Ndio.
Mlimani. Alikuwa anajitenga kidogo, usawa kurusha jiwe, unaona. Kwa anaenda kule, alivyokuwa anarudi anakuta wamelala. Kwa hiyo unakuta akawaambia kwamba kesheni muombe, hamkuweza kukesha hata lisali moja kuomba. Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake ombeni?
Dakika hata kadhaa tu.
Na yeye alikuwa ni mwana wa Mungu.
Sababu ndio.
Kwa nini alikuwa anaomba? Kwa nini alikuwa anakesha kwenye milima anaomba? Sasa leo hii watu wako kwenye ndoa hawaombi, wanawaza vacation, anawaza kula vizuri, anawaza haombi. Hajui kama iko kwenye vita tayari. Ndoa ni vita kama watu hawajui.
Kabisa, kabisa.
Sasa Yesu mwenyewe kabla hajauendea msalaba alikuwa anawaambia wanafunzi wake kesheni muombe. Akawa anakuambia kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Majaribuni.
Yaani anakuambia roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Unaona, unatamani kuendelea na hiyo ndoa na nini, unaipenda ndoa lakini mwili, mambo ya mwilini yanakataa.
Anakataa kabisa.
Unaona, maombi ndio nguzo sahihi kabisa kwenye mahusiano, mpaka kwenye ndoa, mpaka kwa watu, mpaka kwenye kila kitu. Maombi ni silaha. Unaona? Na kwa Mungu yote yanawezekana once ukiomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Yaani ni kitu gani ambacho umefungua mdomo ukaomba Mungu asikupe?
Anakupa.
Sasa watu wanaogopa kuomba, wanakuwa wavivu kuomba. Haombi, analalamika. Unaona?
Kuna kuomba na kulalamika kule.
Hapa sasa tunataka tuzungumze vizuri. Kwenye
Maana unaweza kusema mimi mbona namuomba Mungu? Sasa hapo tayari ushalalamika.
lakini uone kama umemuombaje?
Unamuombaje? Kuna siku tu niliwahi kufundisha hapa somo nikasema unajua watu wanaomba Kila mmoja anaomba na kila mmoja na baba yake.
Yes. Kila mmoja nao.
Sasa unayemuomba ni baba yupi? Kwa sababu hata huyo mfano Yesu Kristo alikuwa anajua kabisa mjaribu yupo wakati wote anazunguka kutafuta hizo hizo tena, hasa ambao tumeingia kwenye wokovu ndio kuna vita vikali kweli kweli ambavyo vinakuwepo.
Na yeah. Sana.
Kuna watu wanajidanganya kwamba mimi mbona nishaokoka tu basi nimeshamaliza.
Umetangaza vita.
Yaani kuna vita kubwa sana ambayo yeye mtesi hawezi kutamani kwamba ameponyoka mmoja kati yao, halafu yuko tayari aache kundi la maelfu aje kufuatilia wewe mmoja urudi kundini pia mle.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maombi jambo la kwanza lazima tulizingatie.
Yes, maombi. Yaani tutaenda kwa wanasaikolojia, tutaambiwa soma kitabu fulani, lakini kama mwanamke haombi, mwanaume haombi, nothing ambacho kinaweza kikafanya kazi kwenye hiyo ndoa.
Nimekuelewa vizuri.
Ushaonaga watu, kwa mfano, watu wana hela na wameachana kabisa, kwani hela hazikuweza kufanya, wanasema money talks, lakini mimi nakwambia kwamba prayer talks. Yaani maombi yanafanya kazi 100%. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa mwanadamu inaweza isiwezekane kabisa. Ambayo yameshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana, ikiwemo la mahusiano, ikiwemo la ndoa. Unaona? Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo 19:26 nasema kwamba Yesu akawakazia macho, akawaambia, aliwakazia macho wanafunzi wake pale alipokuwa anafundisha, akawaambia kwa mwanadamu hilo haliwezekani. Aliwaambia kwamba ni ngumu sana tajiri kuingia mbinguni. Nakumbuka ile andiko, kusoma ule mstari wa juu pale. Yaani kwa mwanadamu hilo haliwezekani, lakini bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Yaani inawezekana kabisa wewe kufanikiwa, inawezekana kuwa na ndoa nzuri, inawezekana wewe kufurahia maisha, inawezekana ukiwa wapi? Kwa Mungu.
Na ndio maana nimeanza na pointi yangu ya kwanza kabisa, jenga uhusiano wako mzuri na Mungu.
Na Mungu ndio
Yaani watu wanajengaga mahusiano na wapenzi wao, anakuwa karibu sana na mume wake, anakuwa karibu sana na mke wake, ndio upendo, lakini hayuko karibu na Mungu.
anaona ndio upendo, ananikea kweli kweli. Muda wote ananipigia simu, tunaongea.
Ehe, lakini kwa Mungu umewekeza kiasi gani?
Kabisa.
Tunawekeza kwenye mahusiano.
Umechukua muda gani kuweza kuombea mahusiano yenu?
Ehe, lakini kwenye mahusiano yako na Mungu yakoje? Kana kwamba huyu jamaa akizingua, huyo mwanamke akizingua huko, una uwezo wa kwenda kule kwa baba kumwambia. Lakini wanasema kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini pia mume mwema anatoka kwa Bwana.
Bila shaka.
Kwa hiyo mtu asijiendee kwa hisia zake, kwa elimu yake, kwa pesa zake, kwa vitu ambavyo alivyo navyo. Usimwangalie mtu kwa sababu ana vitu fulani. Angalia Mungu anasemaje juu ya maisha yako kwenye eneo la mahusiano. Yeah.
Tuhitimishe. Leo sasa tuna ripoti hiyo ya kutoka Tume ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Wanawake wao ndio wanaonekana kuwa wajeruhiwa wakubwa sana katika masuala mazima ya mahusiano.
Yes.
Nini sababu? Tumesema kwamba watu wanaingia wao katika hisia na vitu kama hivyo. Tamaa ya kutaka kuolewa, kuwa na ndoa yake, kuwa na familia yake, inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea haya yanakuja kujitokeza, lakini ni udanganyifu wa wanaume ndio umewafikisha haya yaweze kutokea leo. Maana kama ni juu ya mahusiano, maana tayari kuna udanganyifu unafanyika.
Yes.
Kuna ahadi za ndoa nyingi sana zinatokea.
Yeah.
Kuna ahadi za kupendana daima milele zinatokea, lakini cha kushangaza aliyekwambia tutapendana daima milele akivuka tu mlango kashaona sketi nyingine, ana gauni jingine limeshamvutia pia.
Yeah. Kuna ashaona kitu kingine kabisa.
Kwa sababu aliingia katika hisia, hakuingia katika kuweza kuwa na maamuzi ya kwenda kupenda.
Yeah, yeah. Yeah.
Wanawake ni udhaifu kweli kiasi hiki na wameshindwa kuweza kustahimili kwenye hili. Hebu tupe neno la kuponya yule mwanamke ambaye anatusikiliza leo. Inawezekana pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wanatumia, na huenda hata asubuhi hii akawa tayari kashajibusti, kwa sababu dawa ya kulevya ni urahibwe.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah, ni uraibu.
Ukishautumia mara moja unataka tena na tena na tena. Yaani wewe katika ile stimulation ambayo inakupeleka kuweza kujiliwaza.
Yeah.
Kwa hiyo ni tiba ya muda mfupi ambayo watu wengi wanaikimbilia, wanaona kama kawaida. Lakini siku hizi wanawake unakuta baadhi wameshakuwa ni walevi wa kupindukia, Mwalimu Glory.
Yes.
Wanawake wanakesha clubs, bar huko.
Yeah.
Yaani kuanzia anaanza asubuhi hii mpaka asubuhi tena kesho yuko na chupa tu.
Ni stress.
Yote haya ni hii changamoto ya mahusiano.
Mahusiano. Yeah. Ni jibu hivi kwa kusema kwamba cha kwanza kabisa lazima wanawake wajitambue. Yaani kujitambua ni nguzo ya kwanza kabisa kwa mwanamke. Mwanamke ambaye hajitambui obviously ataingia kwenye mahusiano na mwanaume yoyote yule.
Ndio.
Awe tu amevaa suruali anamwambia I love you, anamtongoza simu mpaka jioni, sijui nini nini.
Yumo.
Mwanamke lazima ajitambue yeye ni mwanamke na yuko duniani kwa kitu fulani. Asipojitambua obvious atakuwa very desperate na mahusiano. Atakuwa desperate kutaka kupendwa, kuhurumiwa. Yani hivyo, yani it's okay kwa binadamu kupendwa, kuonyeshwa, lakini once ukajitambua wewe ni nani, unatakiwa usimamie wapi, ninaelekea wapi, nina focus ya kuwa aina gani ya kiumbe kwenye nchi, hakuna kitu ambacho kitakusumbua kwenye eneo la mahusiano. Na utajua ni aina gani ya mwanaume unamhitaji. Hautakuwa na papara kwenye mahusiano. Na kuna kitu kinachoitwa self love. And
Kujipenda kwanza.
ushie kusikia kitu kinachoitwa self love.
Sana. Nakisikia lakini pia nakielewa.
Unakielewaje hapo kabla sijakielezea?
Self love ni ujipende, kule kujipenda mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe. Kuanzia nini unahitaji, nani unahitaji, lakini pia wakati upi, mahali gani ambapo unataka kuwa, yani ule utimilivu wako mwenyewe unavyo wa ndani unaotaka kuwa wewe, ndio kujipenda kwenyewe huko.
Yes. Yes. Yeah. Sasa hapo umeeleza vizuri. Sasa mimi nieleze pia kwa namna nyingine pia.
Ndio.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 10:27, kama una simu kabisa nifungulie hapo ili nijibu vizuri.
Luka 10. Ngoja tuende kwenye Bible yangu hapa.
Luka 10:27. Yeah. Aya, sisi tuende kwa maandiko, kwa neno la Mungu, kwa sababu ndio uhai wetu.
Kabisa. Luka 10:27.
27.
Kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka 10:27.
27.
Sura Luka mstari wa 27.
10:27. Yes.
Sawa. Hii hapa. Sawa. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Yes. Sasa hili andiko watu hawajui kuliangalia kwa jicho la tatu. Unaona? Ukisoma tunasoma tu, unasema kwamba kwenye ukisoma kwa lugha ya Kiingereza anasema ya kwamba he answered, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and love your neighbor as yourself.
Tunasoma tu.
Huwezi kumpenda mtu mwingine kama hujipendi.
Haswa?
Never. Na ndio maana tunaanza kwanza, jipende wewe kwanza, jionyeshe upendo wewe kwanza. Unaona, kuwa na mahusiano mazuri na wewe kwanza, alafu jifunze kujifanyia mambo mazuri wewe kwanza.
Bila shaka
Ukianzia hapo kwako, unaweza kuspread ile love kwa mtu mwingine, whether amekupenda hajakupenda, whether amekutoa out hajakutoa, whether amekununulia zawadi hajakununulia, umejaa, you are full of love.
kwa watu wengine kabisa.
Si umenielewa? Huwezi kumpenda mtu mwingine kama hujipendi. Neno la Mungu linasema kabisa, mpende na jirani yako kama unavyojipenda. Everything kiko kwenye Bible.
Kabisa.
Yeah, yani huwezi kusema wanaingia watu sasa, wanawake wanaingia kwenye mahusiano ili wakapendwe, ili wakatolewa out, wapelekwe vacation, wakati wao wenyewe walivyo single hawajipendi, hawajawahi kununulia hata zawadi, hajawahi kujijengea hata nyumba inayoeleweka, hawajawahi kujinunulia nguo inayoeleweka, hawajawahi kujipeleka sehemu za maana, hajawahi kujinunulia chakula cha gharama, hajawahi kujipeleka sehemu za gharama.
Hawajawahi kujipeleka.
Anasubiri mwanaume ndo amfanyie hivyo vitu. Ndio vitu ambavyo vinasababisha matatizo kwa wanawake.
Matatizo haya.
Yeah.
Umenijibu vema sana mwalimu. Mpaka unajua nimebaki kusema kwamba hili ni neno ambalo ni limekuja kwa wakati sahihi, na ndio maana pia tukasema lazima Jumapili hii tupate wasaa kuweza kulizungumza. Sisi wiki nzima kwenye kipindi cha Roundabout tumezungumza sana kuhusiana na hilo.
Yes.
Tunaweza kuita tafiti ambayo imekuja na imedhibitisha moja kwa moja, lakini sasa ni hali ambayo tumefika ni mbaya zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe usipojipenda na kujitambua, mimi Suzi, mimi Eva,
Mbaya sana. Ehe. Ehe.
najipenda kwanza mwenyewe, najithamini, na ujali mwili wangu, najali akili yangu na utimilivu wangu.
Eh. Yes. Eh. Kila soma vitabu.
Hapa akija Andrew
Ajikute uko full, ni full package.
ajikute tayari mimi. Yaani hata kama tunapoanza kuingia mimi namuelewa vizuri.
Eh. Eh. Yani yeye, yani si nikwambieje, mimi yani nataka wanawake wa experience hichi kitu. Yani the way utakavyojionyesha upendo wa 100% mwanamke. Yani kwanza mwanaume mwenyewe anaanza kujishtukia. Huyu mwanamke anajipenda hivi nitamweza? Sio kwamba ana demand, kwa sababu wanawake wengi wana
Yes, kabisa. Anaanza kukupa anaanza kuangalia uthamani wako kwanza mwenyewe jinsi ulivyo. Yes.
anakuvalue according to you. Unaona? Yani anakuona kwamba ni mwanamke ambaye uko kwenye
Lakini wengi wao sasa hivi wamekuwa ni simple tu. Kwa sababu mtu anakuchora tu wewe naye sasa umeona huyu anaingilika huyu.
hivyo unanipenda kweli. Huyo anaingilika. Unaona?
Jioni tayari mawasiliano yameshaeleweka.
Omba omba zinakuwa ni nyingi.
Zinaanza. Hapo hapo na gesi ndio imekuishia.
Unajua imeishia.
Hapo hapo ndio na simu mbovu. Hapo hapo sijui ni nini.
Yaani unakuwa ni kama vile mtoto yatima.
Kwa mwanaume naye akija ataingia vile vile.
Anaingia vile vile.
I can give you na utanipa pia.
Kwa hiyo
Akisha kutumia habari yake imeshaisha.
unakuwa ni mtumwa wa mahusiano. Ah, huyo ana hela, huyo hawezi kunipa hela.
Hiyo nimeelewa vizuri sana hiyo.
Kwa sababu mwanamke akijitafutia pesa, ukisoma kile kitabu cha Mithali 31 imeeleza vizuri kabisa jinsi gani mwanamke anatakiwa awe.
Mwanamke anaogopa leo kufanya biashara kubwa kwa sababu anaamini kwamba biashara kubwa ni za wanaume. Anaogopa kufanya vitu vikubwa kwa sababu anaamini kwamba vitu vikubwa ni vya wanaume.
Vya wanaume ndio.
Si yani ndo, yani Mungu hajaumba eti huyu ni mwanamke atakuwa afanye hichi, mwanaume atakiwa afanye hivi. Yani inakuwaje hiyo? Si umenielewa?
Self love ni kitu cha kwanza kabisa.
Self love ndio kitu cha kwanza kwa kila mwanamke ambaye anajitambua. Ukishakuwa na ile self love, utajua unaelekea wapi, unafanya nini, unahitaji mwanaume wa aina gani. Hautakaribisha mwanaume ni mwanaume tu kwenye maisha yako.
Kabisa.
Hautaweza. Kwa sababu unajipenda na wewe hutaki kuingia kwenye mahusiano ambayo ni wrong. Kwa jamaa ambaye ni pasua kichwa, utakutana na mwanaume ambaye mwenyewe pia anajipenda, anajielewa, anajitambua. Sasa mkimeet, yuko smart.
Yuko very very smart and bright.
Ukikutana naye, of course maisha yanaenda.
Kabisa.
Yeah.
Tuombe kwa ajili ya hili. Mungu atuweze kutuepusha na tulindie mama zetu, uzao wetu, dada zetu hao.
Na dada zetu, watoto wetu wa kike.
Kwa sababu hiki ndicho kizazi kesho tunataka tupate watoto wa aina gani sasa. Kama mama ambaye ndio mlezi wa taifa, mlezi wa nyumba, waziri wa mambo ya ndani, mambo yenyewe yanakuwa ndivyo hivi.
Sasa
Maombi yanahitajika kwao.
Maombi yanahitajika sana. Tena sana.
Tuhitimishe mwalimu, tuombe kwa ajili ya hili ili tuweze kuhitimisha asubuhi hapa leo. Najua tunayo mengi zaidi ya kuweza kuyazungumza. Next week kama tutapata wasaa, ratiba zako utaniambia, tutakuja tuangazie.
Yes. Ndio.
Kuna kitu ambacho tunakipitia sasa hivi
Ndio.
kwenye mahusiano hayo hayo. Vitu vinaangaliwa sana kuliko utu na upendo uliopo pale.
Yes.
Kwa nini dunia ya wanadamu wa leo imeanguka katika anguko hilo?
Ani.
Utajiandaa kwa ajili ya wiki ijayo. Usianze kujibu leo.
Okay. Sawa sawa.
Leo tumalize kwa kuomba hapa kwa ajili ya hawa dada zetu, watoto wetu wa kike pia.
Okay. Okay.
Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Maana kama wao wameshindwa kujiombea, pia tuna nafasi ya kuweza kuomba kwa ajili yao,
Tuongoze sala ya toba kwa sababu yes.
na Mwenyezi Mungu ataweza akaponya pia.
Yeah. Wakijenga mahusiano mazuri na Mungu inawafanya Mungu awakaribie zaidi. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Amina.
Mpingeni shetani naye atawakimbia. The way tunavyo wanawake kama wanawake, vijana kama vijana, tunahitaji kumkaribia Mungu zaidi ili Mungu, na neno la Mungu sio ile kitabu cha Mathayo anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine ikiwemo mahusiano mazuri, ndoa nzuri, tutazidishiwa.
Mwingine mtazidishiwa. Yaani ni sawa sana ukienda kwenye masuala ya biashara, Si unajua mwisho wa mwaka unaenda Kwa hiyo kwenye biashara nyingi wanakuambia bwana tunakupa bonus ya funga mwaka na nini.
Yes. Yeah.
Sasa ndio Mungu anavyofanya. Yaani ukimkaribia yeye, ukishapata ufalme wake anakupa bonus. Mke mwema, mume mwema, watoto, familia, unapata biashara njema, maono yako uliyokuwa nayo yote yanaenda kutimilika.
Hakuwa bwana. Mwema, kila kitu.
Yaani unashangaa vitu unagusa tu hivi hapa, hivi hapa, kwa sababu umeomba, unamjua Mungu na una ufalme wake pia.
Uko vizuri.
Umenipa neno la maana sana leo Mwalimu Glory.
Kwa hiyo amina.
Mwenyezi Mungu akutunze sana. Karibu.
Tuweze kuomba.
Naam.
Kwa hiyo kama uko sehemu yoyote ile na ungependa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ungefuata tu sala hii na tutaomba na wewe pia baadaye. Tutaweka namba za simu, unaweza ukatuma message. Sema tu, Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, nimelisikia neno lako asubuhi ya leo. Nimesikia sauti yako ndani ya moyo wangu. Saa hii na asubuhi ya leo ninafungua moyo wangu, ninafungua maisha yangu. Karibu ndani ya moyo wangu, ufanye makao ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo hii ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kwako e Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nioshe uovu wangu na dhambi zangu zote. Kuanzia leo hii futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu na andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia sasa nimeokoka na sitarudi nyuma tena. Ingia katika maisha yangu, katika mahusiano yangu, katika future yangu, katika ndoa yangu, na ufanye makao katika nyumba yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameenda kukutaka katika maisha yake. Asante kwa kuwa Mungu umeenda kuokoa roho hizi. Ninaomba damu yako Bwana ikapate kuwafunika na kuwazingira na kuwatakasa fahamu zao, mioyo yao na nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fungua fahamu zao, e Bwana, fungua maisha yao, fungua nafsi zao, wakapate kutambua neno lako na wakapate kutambua yale mema ambayo Mungu umewakusudia juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu, ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu juu ya maisha yao, juu ya future zao. Na kuanzia saa hii tunageuza mawazo yao na njia zao zikapate kukuelekea wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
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 Sawa, tunapataje mawasiliano yako Mwalimu Glory?
Wanaweza wakanipata kwa 0765 62 5055, 0765 625055. Unaweza ukapiga simu muda wowote au ukaandika message na utasema umetokea wapi, ili tuweze tukafanya maombi au tukaweza kushauriana kwenye mambo kadha wa kadha. Na pia huwa tuna prayer mountain kila Jumamosi. Huwa tuna prayer mountain kila Jumamosi. Kwa hiyo ninawaalika mabinti, tunawaalika vijana wa Dodoma. Unaweza ukanitafuta kwenye namba hiyo ya 0765 625055 kila Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili. Kwa hiyo karibu sana wewe kijana, tuombe kwa pamoja. Nimeona vijana wengi sana wamefunguliwa ndoa ambazo kwa zimeshindikana. Kuna binti mmoja ambaye tumefanya naye maombi kwa muda mfupi, aliamua kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mume wake alikuwa amemblock, tukafanya naye maombi na mume amerudi nyumbani. Kwa hiyo I believe in prayer na kila kitu kinakuwa sawa once tukiamua kuomba kabisa kwa kumaanisha na kwa imani.
Hakika.
Yes.
Sawa, sisi tunashukuru sana. Kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje pia?
Mitandao ya kijamii inapatikana Facebook, Instagram, TikTok kwa jina la Mwalimu Glory Kwayu. Pale utakutana na masomo yangu tu ya kukujenga na ya kuweza kukuvusha sehemu mbalimbali za kimaisha.
Naam, tunashukuru sana. Next week taangalia ratiba yako pia ikiwa fresh, tutakutana tuweze kuzungumza zaidi. Tunahitaji tuweze kuponya pia hali tulizo nazo hizi.
Yes. Next week nitakuwepo.
Bila shaka. Na nimepata ujumbe hapa pia kutoka kwa ndugu yangu kutoka maeneo ya Ngong'ona pale. Anatusikiliza Yudom, anasema usiku tu wa kuamkia tarehe 16 kuna kijana pia amejinyonga kisa wivu wa mapenzi. Huko Yudom Ngong'ona huko, unaona jinsi mambo yalivyo, eh? Kwa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaseme na tuyazungumze, lakini pia tuone namna gani ya kuweza kuwaponya watu, kuwavusha katika changamoto ambazo wanazipitia.
Yes. Yes.
Mr. Nducha ameandika akasema tupo pamoja, ni kweli. Mwalimu Glory amesema kweli kujenga mahusiano na Mungu, tutangulize Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa Mungu, kwa Mungu kuna maarifa, amani, upendo, vyote hivyo vimetawala, eh? Kwa hiyo akamalizia kwa kusema jamani, tuombe na tushukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tuombe sana kwenye mahusiano yetu, si ndio? Lakini pia anaitwa Sila Mahadila Waidilo Mpwapo anasema tuyaombee mahusiano yetu kwa Mungu.
Yes.
Mwalimu umesema vizuri kabisa, wengi tunaingia tu bila kujua nani katuletea haya mahusiano. Mahusiano mengine pia yanaletwa na Ibilisi ili aweze kuharibia kwenye mipango yako, sawa? Shabani Kumba maili 2 Oyster Bay, Gospel Sunday inatubariki sana huku kwetu.
Yeah.
Sema madam hapo studio katulisha sana madini, nampa maua yake.
Amen.
Amepokea maua pia kutoka kwa Shabani Kumba maili 2 pale, ameandika hivyo. Nambari ni 0739 103 300. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa, takuja kusoma pia. Na baadaye kidogo hapa tukimaliza tu gospel nzuri kweli kweli ya kwake Subiri J kutoka pale nchini Kenya.
Yeah.
Rekodi inaitwa Kumjua Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tupaswe kumjua Mungu pia.